Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel, popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki kwa watu mbalimbali ili waweze kuenjoy na yale matukio ambayo tunasogezea kupitia Gangana Info Channel. E bana, tunafahamu mwaka 2024 ikiwa tumebakiza siku kadhaa hivi kwenda kukata na kukaribisha mwaka mpya wa 2025. Wasanii mbalimbali tunafahamu kupitia kiwanda cha muziki Bongo Flava wamefanikiwa kuachia album lakini pia na EP. Moja kati ya msanii ambaye mwaka 2024 ulikuwa ni mwaka mzuri kwa upande wake ni Marioo ambaye ametu bless up na album ya The Godson ambayo ni moja kati ya album ambayo inafanya vizuri kupitia digital platform, nazungumzia Boomplay, Audiomack, YouTube na sehemu mbalimbali. Ni moja kati ya album ambayo imepokelewa vizuri kinoma noma, na hii inakuja kutokana na kuwa na wale international artist, mtu kama Alikiba, Harmonize, Patoranking na wasanii mbalimbali ambao wamepata bless up kupitia album ya kwake Marioo The Godson. Lakini ukiachilia mbali Marioo, naye pia Rayvanny Vanny Boy all the way kutokea Next Level Music naye ametu bless up na album ya The Big One, moja ya album ambayo inafanya vizuri sasa hivi sokoni kupitia mitandao ya kijamii Play, Audiomack, bila kusahau channel ikiwa inakimbiza kinoma noma. Na moja kati ya ngoma ambayo watu wengi wameipokea vizuri ni ile ambayo amemshirikisha msanii Alikiba. Ni muda mrefu sana watu wengi walitamani kuiona hii combination baina ya Alikiba lakini pia na Rayvanny Vanny Boy. Finally over wametu bless up na Naoa, moja kati ya ngoma kali kabisa, track namba 4 kupitia The Big One album ya kwake Marioo. Lakini kule ndani kuna mtu kama Diamond Platnumz, Mbosso Khan, tunafahamu unyama ambao ukiwakutanisha Rayvanny lakini pia na Mbosso, wote ni waandishi wakali na wamekutana kupitia track moja Mia More, moja ngoma ambayo nayo pia imepata mapokezi mazuri kabisa kupitia album ya Rayvanny The Big One. Lakini tukiachilia mbali Rayvanny, tunafahamu pia Chinga, Ibra TZ Ozewe kutokea Konde Gang naye pia alitubless up na EP yake Air Piano ambayo inafanya vizuri kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa comment ni nyingi kutoka kwa wadau mbalimbali wa muziki, wengi wakipongeza kutokana na jinsi ambavyo wasanii wanaleta mabadiliko kupitia muziki wa Bongo Flava kwa kuachia project nyingi nyingi ambazo zinakwenda kukimbiza kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa Baraka the Prince, yeye ni kama vile amekuja tofauti hivi na amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: albamu zao mbaya, EP zao mbaya, nyimbo zao ni mbaya, wakiambiwa ukweli wanatuma manyumbu aka mashabiki mavi wa vijijini kuja kuwatetea kwenye uwanja comment. So Baraka the Prince ni kama vile bwana anazungumzia kwamba albamu ambazo zimetoka mwaka 2024 ni mbaya, lakini zile EP ambazo zimetoka mwaka 2024 nazo ni mbaya, na huku akaenda mbali zaidi na kudai kwamba wakisema ukweli kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, basi au wasanii wanawatuma mashabiki wao ili waende kucomment matusi kupitia hizo peji za wale watu ambao wanazungumza ukweli kupitia mitandao ya kijamii. Sasa huu ni kwa upande wa Baraka the Prince ambaye yeye ametoa mtazamo wake kupitia hizi albamu ambazo zimeachiwa hivi karibuni, The Godson ya kwake Marioo, lakini pia The Big One ya kwake Rayvanny Vanny Boy, Air Piano EP ya Ibra TZ. Huku kwa upande wa Baraka the Prince yeye anasema kwamba ni mbaya. Lakini pia tunafahamu pia mwaka 2024 Alikiba aliachia The Starter EP ambayo nayo pia kwa upande wa Baraka the Prince anazungumza kwamba ni mbaya, yani hakuna ngoma kali. Lakini Baraka the Prince anashindwa kujua ukubwa wa Nahodha, moja kati ya ngoma ambayo inapatikana kupitia EP ya Alikiba The Starter. Lakini Baraka the Prince anashindwa kuelewa pia na ukubwa wa ngoma kama Wangu ambayo Marioo amemshirikisha Harmonize kupitia albamu yake ya The Godson, ama ile Soba ambapo Marioo amemshirikisha Alikiba, ameshindwa kufahamu hilo. Lakini hao kwa upande wa Rayvanny kupitia ile The Big One kuna ngoma kama Mia More ambayo amemshirikisha Mbosso, lakini Naoa ambaye amemshirikisha Alikiba, Nesa Nesa ambapo amemshirikisha Diamond Platnumz. So Baraka the Prince ameshindwa kuona ukubwa wa ngoma hizi hapa ama inakuaje? E bana, huu ni mtazamo wa Baraka the Prince ambapo yeye anazungumza kwamba bana, hakuna kitu kimefanyika, yani album mbaya, EP mbaya, yani kwa upande wake anaona kabisa hakuna kitu ambacho kimefanyika kupitia hizi project ambazo Zimeweza kuachiwa. Bana, mtazamo wako ni upi? Je, ni kweli albamu ambazo zimeweza kuachiwa kwa mwaka 2024 ni mbaya? Na hau kuhusiana na zile EP nazo ni mbaya? Hiyo drop ya comment kupitia uwanja wa comment hapo, mimi nakuja kusoma yale ambayo umeweza kutuandikia.